Unapotafuta riziki kuwa mkweli katika mambo yako. Unapokuwa kule kutafuta wafanyakazi au wauza bidhaa, kuwa mkweli. Usijifanye mjanja ukadanganya watu ili upate faida zaidi. Hiyo itakuwa sababu ya wewe kutobarikiwa katika riziki. Kuwa mkweli. Ukiwa mkweli basi utafanikiwa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat albarakatu bay'ihima. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wawili wanapotafuta riziki, wanakufanya biashara, mwenye kuuza na mwenye kununua, basi wana khiari. Khiari ni kwamba wana khiari ya kurudisha bidhaa maadamu hawajaachana. Lakini yule mwenye anauza kwa duka akaenda akafunga duka, ama yule akaenda zake kupeleka bidhaa kwingine, akirudi na bidhaa haina aibu, akasema nataka kurudisha, yule mwenye kuuza na khiari atarudisha ama harudishi. Nitawapa mfano. Tuna mtu yauza mayai katika duka, ukatumwa nyumbani, nenda kanunue mayai, ukaenda ukanunua mayai. Kabla hujatoka una haki ya kumwambia hebu nirudishie pesa zangu, labda wacha nikanunue kitu kingine au nikajaribu kutafuta duka nyingine. Una khiari. Lakini pindi yule mwenye kununua mayai akishaenda zake, sasa hana khiari ya kurudisha. Hana khiari ya kurudisha. Imma iwe ni dharura, yai alionunua labda ni ya visa imeharibika, sasa ana haki kwa sababu mali ina aibu, aweza kurudisha. Sasa akirudisha, yule mwenye duka ana khiari kama haina aibu. Mi angalia hii bidhaa ulionipa haina shida yote, lakini mimi nataka nirudishe pesa zangu, chukua bidhaa. Sasa yule muuza ana khiari, akitaka atamrudishia, akitaka hatamrudishia. Sijui kama tuelewana. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema albay'an bil khiyari ma lam yatafarraqa, wana khiari ya kurudisha, yule mwenye kuuza na mwenye kununua ana khiari ya kurudisha bidhaa. Labda huu muuza mayai ambaye nirudishie mayai yangu, wewe nenda na pesa zako. Maadamu bado wamesimama pamoja, wana khiari. Lakini wakishaachana na mali haina aibu, basi hapo hawana khiari, labda mtu atakaye mwenyewe. Lakini kisha Mtume asema katika kuuza na kufanya biashara, fa in sadaqa, wakiwa ni wa kweli katika mambo yao, wabayana, wakabainisha kama angalia hii nakuuzia hii tab, na kuuzia iPad au tab, lakini angalia hii mimi nimenunua kwa pesa fulani, au mathalan hii iko na aibu fulani, chaja yake yaisha haraka, hii ndo aibu yake. Kwa hivyo kuliko mimi kukuuzia 50,000 nitakuuzia 30. So nikabainisha aibu yake. Allah sema burika lahuma fi bai'ihima, Allah ataika baraka kwa sababu hajamhadaa wala kumfanyia khiana. Wa in kadhaba wa katama, angalia hii iko sawa, chaja yake ukitia itakufaa siku tatu haizimiki, na ni uongo. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muhiqat albarakatu bai'ihima. Nasaha kwa waumini wanaotafuta riziki, tutafute riziki na tuwe wa kweli katika kutafuta riziki.